Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji na unayenifuatilia kupitia chaneli yangu ya Bhoke Mkatoliki. Leo nina tamani katika tafakari yetu tujifunze jambo, na jambo hili linahusu thamani ya jina la mtu kwenye ulimwengu wa kiroho na kwenye ulimwengu wa kimwili. Unaweza ukajiuliza, kwa nini kila mtu anapewa jina lake? Hakuna mtu ambaye hana jina. Mara tu ya kuzaliwa, wazazi wako au walezi wako wanakupa jina. Usingejua unaitwa fulani ikiwa hungesikia watu wanakuita kwa hilo jina unalopewa. Kwa hiyo jina ni utambulisho. Ndio maana mnaweza mkawa mko watu 100 mmekaa kwa pamoja, likaitwa jina lako ukaitika, wale wengine wakanyamaza. Na ukisikia kwenye huo mkusanyiko wa watu wengi jina la mtu mwingine linaitwa, hauwezi kuitika. Na ikiwa ulikusudiwa kuitwa kwenye hilo jina, lazima kwenye huo umati lazima uende uulize na uambie watu kwamba mimi mbona sijasikia jina langu? Kwa nini? Kwa sababu hukusikia unatajwa. Jina ni utambulisho. Jina ni uwepo wa nafsi hai ya mtu. Mungu alipokuwa anamuita Ibrahim kutoka nchi ya Harani kwenda kwenye nchi ya ahadi, kuna jambo alizungumza wakati akiwa anampa maelekezo Ibrahim. Alimwambia, nitalikuza jina lako. Haya tunayapata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza mpaka aya ya 3. Nasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Aya ya pili inasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Jina linakuzwa. Naomba kukwambia kitu hiki. Chochote ambacho kina jina kinasikia. Chochote ambacho kina jina kinasikia. Ndio maana hata mbwa wanapewa majina. Unaweza ukawa unamfuga mnyama wako ukampa jina, na ukimuita kwa jina lake unashtukia anajitokeza. Kwa nini? Unapoona kwenye ulimwengu wa kimwili kiumbe chochote kinaitwa kwa jina lake, kinaitika au kinatii, ujue kwamba hata kwenye ulimwengu wa kiroho kila unachokiona kina jina na kinasikia. Ndio maana Yesu aliulaani ule mtini. Yesu alipoita maiti ya Lazaro ilikufa, iliyokuwa imekufa ilifufuka. Kwa hiyo chochote chenye jina kina sikio la kiroho, kinasikia.
Ndio maana ukizungumza vibaya juu ya benki fulani au taasisi fulani, ukaizungumza vibaya au ukamzungumzia mtu vibaya, yule mtu ana haki ya kwenda mahakamani akakufungulia kesi na ukashtakiwa, na unaweza ukahukumiwa kwa kufungwa ikiwa umechafua jina lake au umechafua sifa za taasisi anayoiongoza. Anaweza akakufungulia mashtaka na ukafungwa. Ikitokea leo asubuhi ukaamka ukaandika vibaya juu ya mtandao, kwa mfano wa Vodacom, bila ushahidi wa aina yoyote, huu mtandao wa Vodacom unaweza ukakufungulia mashtaka na ukafungwa. Kwa nini? Umechafua sifa na jina la kampuni. Na hata mtu unaweza ukaamka tu ukachafua jina lake ikiwa hauna taarifa sahihi juu yake, kachafua tu jina lake, huyo mtu akachukua maamuzi ya kwenda mahakamani. Baada ya kwenda mahakamani, anaenda kufungulia mashtaka kwamba amechafua jina langu, ukaombwa fidia au ukafungwa. Jina ni utambulisho wa mtu. Kuna kitu nataka tuzungumze, na hichi kitu ni kwamba hivi unajua kwamba jina lako wewe linaweza likachafuliwa kwenye ulimwengu wa giza? Wachawi wanaweza wakachafua jina lako ukawa ni mtu unayechukiwa tu. Wachawi wanaweza wakachafua jina la biashara yako ikachukiwa. Wachawi wanaweza wakachafua ndoa yako na ikachafuka. Hamjawahi kujiuliza kwa nini kila misa inapoadhimishwa mahali kokote duniani, padre anayeadhimisha misa ile lazima ataje jina la Baba Mtakatifu anayekuwepo wakati huo kwenye uongozi? Na baada ya kutaja jina la Baba Mtakatifu, tena anasema umlinde Baba Mtakatifu Papa Leo wa 14. Baada ya hapo anashuka tena anasema na askofu wetu mkuu au Askofu Simon Masondole wa Jimbo Katoliki la Bunda, au Askofu Mkuu Juda Thaddeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na msaidizi wake Henry Mchamungu. Anataja jina la askofu kulingana na jimbo lililopo. Umewahi kujiuliza ina maana gani? Ndio, lengo kubwa ni kuwaombea, lakini ni kuwaombea kwa kutaja majina yao. Kwa nini asingeishia kusema umlinde Baba Mtakatifu bila kutaja jina lake? Kwa nini asingeishia kusema umlinde askofu wetu bila kutaja jina lake? Lakini analazimika kutaja jina lake. Kwa nini anapotaja jina la Baba Mtakatifu au jina la askofu wa mahalia, anamwombea kwenye ulimwengu wa kiroho na kwenye ulimwengu wa kimwili? Kwa hiyo mashambulizi yote yanayotokea rohoni na yanayotokea mwilini, maadui waliojipanga wanashindwa. Kwa hiyo ikiwa amechafuliwa rohoni na mwilini, anapokuwa anaombewa kwa kutajwa jina lake, maana yake ni kwamba anatambulishwa na kuombewa rehema na huruma kwa Mungu.
Ni wangapi mkiwa mnasali mnataja majina ya watoto wenu kwenye sala zenu? Ni nani akiwa anasali anataja jina la mke wake kwamba Mungu naomba umlinde mke wangu Teresia, Mungu naomba umlinde mme wangu fulani, Mungu naomba walinde watoto wangu Clara, Bena, Agata. Kwa nini tusijifunze kwa kanisa Katoliki kuwaombea watu kwa kuwataja majina yao? Kwa sababu unapomtaja jina la mtu ni kama ile nafsi unaitambulisha mbele za Mungu kwamba namwombea fulani. Malaika mlinzi wa mtu husika unayemwombea anapokea maombi yako na kuyapeleka mbele ya Mungu. Ulinzi wa huyo mtu unaendelea kuongezeka. Kwa hiyo nachotaka kukizungumza ni kwamba uwe mwangalifu sana na jina lako. Shetani anaweza akaliunganisha jina lako na magonjwa, ukawa ni mtu ambaye magonjwa hayaondoki kwenye maisha yako. Shetani anaweza akaliunganisha jina lako na mikosi, ukawa mtu wa mikosi kila wakati. Shetani anaweza akaliunganisha jina lako na roho ya kuchukiwa, ukawa ni mtu wa kuchukiwa. Maanake ni kwamba jina lako likitajwa tu mahali popote, watu wanasikia kama kinyesi, yaani hutakiwi. Maanake ni kwamba jina lako amelichafua rohoni. Na kuna watu mnaweza mkamaliza mwaka mnajiombea, lakini hamjawahi kutaja majina yenu mbele za maombi mnayoomba na sala mnazoomba, kwamba Mungu naomba unilinde mimi fulani. Kuna mtu mmoja nilikuwa nazungumza naye siku moja, akaniambia, nilipokuwa sijaongoka nilikuwa mshirikina, na moja ya jambo kubwa ambalo tulikuwa tunalifanya kabla ya kudhuru maisha ya mtu, tulikuwa kwanza tunatafuta jina lake. Tukishapata jina lake, tunaweza tukafanya chochote. Tunaweza tukalitumia jina lake huyo mtu kumzika akiwa hai. Tunaweza kutumia jina lake huyo mtu kumfunga na vifungo mbalimbali kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni vizuri sana kila wakati ukalisafisha jina lako kwa kuliombea. Kila wakati ukaita damu takatifu ya Yesu ikanena mema juu ya jina lako. Kila wakati ni muhimu sana ukaita damu ya Yesu ikanena mema kwenye kazi unayofanya. Kila wakati ni muhimu sana ukaita damu ya Yesu, ukaomba damu ya Yesu ikalitakasa, ikalisafisha jina lako, ikasafisha jina la kampuni yako. Kuna watu tuna majina tu, lakini majina yetu yananuka. Majina yetu yanakutana na misukosuko sana kwenye maisha, bila kujua kwamba majina tuliyobeba ni utambulisho. Hayo majina yanaweza yakatumika vibaya au yanaweza yakatumika vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na bidii na maarifa ya kuliombea jina lako kila wakati. Liombee jina lako kila wakati. Ita damu ya Yesu kwenye jina lako. Ikiwa una biashara yenye jina, hakikisha kila wakati unaitamka hilo jina la biashara yako. Ikiwa una kampuni, hakikisha kila wakati unatamka jina la kampuni yako na kuita damu ya Yesu ilitakasa jina la kampuni yako. Watoto wako kila wakati ita majina yao na kuita damu ya Yesu inene mema juu ya watoto wako. Iwalinde, iwasafishe, iwalinde na maovu yote ya rohoni na mwilini. Sasa naomba uchukue tafakari fupi hii ikusaidie. Je, jina lako linapokelekaje huko kazini uliko? Jina lako linapotajwa kwa watu, watu wanalipokeaje hilo jina? Jina lako lina sifa gani njema? Jina. Mungu anapomwambia Ibrahimu kwamba nitalikuza jina lako, na kweli mpaka leo jina la Ibrahimu limekuzwa na ni kuu na litatajwa kizazi baada ya kizazi. Hakuna kizazi kinachokuja kikaishi duniani kikapita bila kulitaja jina la Ibrahim. Kila kizazi kinalitaja jina la Ibrahim, kinalisoma jina la Ibrahim. Nini? Mungu alisema nitalikuza jina lako. Kila wakati muombe Mungu alikuze jina lako kwenye ndoa yako, alikuze jina lako kwenye biashara yako, alikuze jina lako kazini, alikuze jina lako Tanzania, alikuze jina lako mahali popote utakapokanyaga, utakapoenda. Muombe Mungu alikuze jina lako. Unaweza ukawa umesoma, una uelewa mkubwa, una mbinu nzuri, una malengo mazuri, lakini jina lako lisipokuzwa utabaki kuwa mtu wa kawaida. Omba Mungu alikuze jina lako kama alivyokuza jina la Ibrahim, alikuze jina lako. Shetani anapambana sana kwenye ulimwengu wa giza kuyafukia majina ya wakuu. Utashangaa watu ambao ni maarufu leo ni watu ambao maisha yao yana uhusiano wa karibu sana na shetani. Wale watu ambao ni wakuu ni wachache sana. Wale ambao wanamtegemea Mungu, wale ambao Mungu amekuza majina yao ni wachache sana. Kwa hiyo muombe Mungu alikuze jina lako. Muombe Mungu akuze jina la kizazi chako. Kuna vizazi vinazaliwa duniani, vinakufa, vinaondoka vikiwa havisikiki. Lakini angalia leo kuna vizazi ambavyo duniani vinaendelea kusikika na vinaendelea kuonekana na vinaendelea kutawala, majina yao yanaendelea kuishi. Lakini kuna vizazi ambavyo majina yao yamepotea kabisa, havijulikani kwamba ni vizazi. Kwa ni muhimu sana ukamwomba Mungu akakuza jina la uzao wako, jina la kizazi chako, jina la biashara yako, jina la kampuni yako. Kuna kampuni leo ziko zinaishi duniani zaidi ya miaka 200, majina yao bado yanaendelea kufanya vizuri sokoni. Lakini leo unaweza ukawa umeanzisha kampuni, ukifa wewe na hilo jina la hiyo kampuni linakufa. Omba Mungu akuze jina lako na jina la vitu unavyomiliki kwenye maisha yako.
Hiyo itakusaidia sana. Omba Mungu uzao wako utakapokuja ukute jina lako umelitengenezea mazingira mazuri ya kuonekana, ya kuendelea kuishi, ya kuendelea kutawala. Usisahau kuliombea jina lako, usisahau kuliombea jina la biashara yako, usisahau kuliombea jina la mume wako, jina la mke wako, jina la watoto wako. Yakuze rohoni. Vitu vinakuzwa rohoni, havikuzwi mwilini. Na usisahau kumwomba Mungu alikuze jina lako kama alivyokuza jina la Ibrahim, muombe akuze na jina lako. Tumsifu Yesu Kristo.